Karibuni sana Mwanza kwa wale ambao wanatoka nje ya Mwanza, lakini kwa wale wa Mwanza basi asanteni sana kwa kutukaribisha mjini. Ni mkutano wenu wanahabari kuelekea mchezo namba 83 Simba Sports Club wenyeji wa huu mchezo dhidi ya Azam FC. Dabi ya Mzizima juu ya miamba ya jiji la Mwanza, dabi ya Mzizima nje ya Mzizima, dabi ya Mzizima ndani ya CCM Kirumba. Ni jambo la kipekee kidogo, lakini upekee wake ndio utakaoongeza ladha ya huu mchezo. Uzuri ni kwamba watu wa boli wote wanafahamu kuwa ni mchezo mkubwa, mchezo wa kipekee, na ndio maana hata mbele yetu hapa tunaona vipaza sauti, vinasa sauti viko vingi zaidi ya vile tulivyozoea, na kwamba tunakwenda kushuhudia mchezo mkubwa. Kama ilivyo ada, makocha na manahodha wa timu wanazungumza nanyi kwa lengo la kueleza maandalizi yao, ili na nyie basi mtusaidie kufikisha ujumbe huo kwa mashabiki wa ligi ya sita kwa ubora barani Afrika, ligi kuu ya NBC, ambao wanafuatilia hii michezo ya ligi. Mbele yenu ni kocha msaidizi Seleman Matola akiwa ameambatana na nahodha msaidizi Mohamed Hussein, na bila shaka yoyote wako tayari kutueleza maandalizi yao kuelekea mchezo huu yalikuwaje, na moja kwa moja tunakwenda kuanza na coach Seleman Matola. Karibu kuzungumza na wanahabari.
Ya, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mungu kwa kuweza kufika Mwanza salama kabisa. Ya, tuliingia jana majira ya jioni. Ya, mechi haiwezi kuwa rahisi. Siku zote hakuna mechi rahisi ambayo wanakutana Simba na Azam. Huwa mechi ni ngumu. Ukichukulia ubora wa vikosi, tunawaheshimu sana Azam, ni miongoni mwa timu, naweza kusema ni miongoni mwa timu bora kabisa katika ligi yetu, timu ambayo imewekeza kwenye klabu, timu ambayo ina wachezaji wazuri na mwalimu mzuri. Na imani mechi itakuwa ngumu sana, lakini pamoja na hayo yote tunaelewa ubora wao, tunaelewa uzuri wao. Sisi tumejipanga pamoja na ugumu wao na ubora wao, tuhakikishe tunapata pointi 3 katika game ya kesho. Ya, kweli safari ni ndefu, safari ni ndefu na sisi tulilijua hilo, kwa hiyo tumeweza kulimanage. Hatuna wasiwasi na hilo kabisa. Wachezaji wote tumefika salama na watu wote wako vizuri kabisa kwa mchezo wa kesho, na tuko tayari kuhakikisha tunapambana, tunapata pointi 3 kesho. Mchezo wa Tabora ulikuwa na mabadiliko ya wachezaji tofauti na mechi iliyocheza Kigoma. Siku zote tumesema jamani, ratiba iko tight sana. Tunacheza mechi kila baada ya siku 2. Kwa hiyo huwezi kutumia wachezaji wale wale, lazima uweze kubadilisha. Kwa hiyo nafikiri kukumuona Ngoma alikuwa yupo, alijiunga na sisi Tabora na akashaanza mazoezi na timu. Swala la kumuona kesho au kutomuona kesho ni swala la benchi la ufundi. Kwa hiyo kutakuwa kuna mabadiliko, kuna wengine vile vile watapewa nafasi kama ambavyo tulivyofanya kwenye mechi ya Tabora. Wachezaji ambao tumewasajili kwenye dirisha dogo Chasambi ni vijana wadogo, wanahitaji muda. Kwa hiyo mimi nafikiri watapata nafasi, ligi ni ndefu sana na bado wanaendelea kujifunza na kulearn kutoka kwa wenzao. Na imani kabisa mpaka ligi inaisha watakuwa wamepata nafasi, watakuwa wameisha uwezo wao. Cha kwanza niwapongeze na niwashukuru sana mashabiki wa Simba kiukweli, wamekuwa wakitusupport, wakitufuata kila sehemu tunapokwenda na wamekuwa na sisi katika hali yoyote inayotokea. Kiukweli nataka tuwahakikishie na tuwaambie kwamba kesho tutafanya kile kitu kila mwana Simba anahitaji Simba ifanye.